Beautiful Friday evening, Friday moja safi sana, Ijumaa moja taratibu, Ijumaa moja nzuri. Tunaingia mtazamaji, nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha spoti kinaitwa Freak. Mimi naitwa Patrick Kanga, mwelekezi katika kipindi hiki, nikiamini kwamba leo Friday yako inakwenda vizuri. Kabla tuingie katika weekend, lazima tukujuze kila kitu ambacho kinaenda kufanyika katika weekend yako kispoti, yani tujadili yale ambayo yamefanyika pia katikati ya wiki, na bila shaka pia tuweze kuangazia yale ambayo tukupe upeo zaidi kuhusu masuala ya kispoti, haswa shule za upili, vyuo vikuu na kadhalika, humo nchini na nje ya nchi, Afrika na hata nje ya Afrika na dunia nzima. Karibu sana. Leo ni bado niko na coach anayejielewa. Good evening.
Naam. Evening too.
Uko salama?
Sana nashukuru Mungu.
Last Friday tulikuwa hapa na kuna mengi tuliongea.
Safi. Na tukaguzia guzia moja mbili tatu. Kuna yenye yalifanyika asilimia 99 yalifanyika, lakini 1% peke yake ndio haikufanyika.
Kama kocha wako wa Koyonzo Boys ulikuwa umempigia upato kwamba
Hata anyakua, akanyakua.
alikuwa Soya, but ni kocha na Mwela alishukua.
Naam. Naam, lakini Koyonzo ikapenya kama shule of the year, naam.
Kapewa School of the Week, of the Year award ambayo pia tulikuwa tumesema hapa kwamba huenda wakamzawadi marehemu Kiptum, licha kwamba ni marehemu lakini aliweza kuzawadiwa.
Naam.
Kwa hivyo tumkaribishe sana mwanaspoti popote pale alipo. Karibu tuweze kujadili mengi. Kuna mengi ambayo tutaka kujadili kwenye kipindi hiki, kwa hivyo tunakuomba tu uweze kuandamana nasi. Tuanze Oscar na mchezo wa lacrosse.
Naam.
Kuna mchezo wa lacrosse ambao wengi hawafahamu upo, lakini upo. Ni mchezo ambao mwelekezi atakuwa anatuwekea pale picha. Unachezwa ni
Kama table tennis.
kama table tennis, unabebea mpira kwenye kapu fulani, alafu uweze unacheza mpaka ufunge na defenders pia. Kuna wakati nimekuwa hapa na wachezaji wa mchezo huo, kuna timu ya lacrosse hapa Mumias, na bila shaka wana ligi sasa ambayo wanataka kuanza kama wachezaji wa mchezo wa lacrosse.
Naam.
Na bila shaka kwa wewe ambaye ni mpenzi wa mchezo huu ni kwamba tayari mechi zinaendelea. Mechi ya kwanza kabisa iliweza kuchezwa kule Nairobi, na kuna mechi timu 8 za Kenya ama nchini Kenya ambazo zinacheza, 4 boys and 4 girls team and 4 boys team. Kuna Nairobi, kuna Mumias, Kitale na Eldoret. Kwa hivyo wanacheza kama ligi. Mechi ya kwanza ilishachezwa na mechi ya pili itakuwa inachezwa tarehe 6 next month na tarehe 7 hapa Mumias. Kwa hivyo kutakuwa na hayo mashindano ambayo bila shaka rais wa mchezo huo wa lacrosse anajulikana kama Cosmas Nabongolo.
Na Bongo. Oh, aliyekuwa.
Yeye ndo rais wa huo mchezo wa
Bwana, watu wana vyeo bwana.
lacrosse. Na bila shaka pia kuna former St Peters alumni Hilary Sindani, Ian Aston, Vincent Onyango na Griffin Wahungu pia ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika mchezo huo, na so far so good. Kwa faida tu za mtazamaji ni kwamba kuna table, kwa sababu ni timu 4 zinacheza ligi, kwa hivyo lazima kukuwe na mshindi ama yule ambaye anaongoza, na pia tukuwe na yule ambaye labda anadurura mkia katika mashindano haya. Kwa hivyo yule ambaye anaongoza kwa sasa ni timu ya kwanza ni Bricks ambao wana point 9, timu ya pili ni Seahawks ambao wana point 6, alafu Chris Beast wana point 3 na Gladios wako na pointi hawana point yote. Alafu pia upande wa kina dada kuna Bengas ambao wana point 9, Visionaries wana point 6, Panthers wana point 3 na Black Stinkers hawajashinda mechi yoyote. Ukiangalia pale mwelekezi natumai ameweza kutuwekea pale mechi za kina mechi zile zingine kwamba Banga, hiyo ni Bangas ama Bengas.
Bengals.
Bengas wana point 9, Visionaries wana point 6, Panthers wana point 3 na Black Stingers wana 0 ama hawana point yoyote katika mchezo huo, na bila shaka tutakuwa tunaendelea kuona na kushuhudia jinsi kunavyokwenda. Oscar, sasa turejee, manake ni mambo tu ya kuguzia guzia because of time pia.
Naam.
Kuna mechi za shule za upili zinaendelea kwa sasa, na mechi ambayo tunaangazia sana ni ule mchezo wa raga.
Naam.
Nimeona nani rugby 15s ambazo zipo kwa sasa, na nimeona matokeo ya quarter finals ya Kakamega County. Sijui kama wewe umeshayapitia yale matokeo ya quarter finals.
Kuna mtu alikuwa amerusha mahali ndio napitia pitia polepole.
Matokeo ya quarter finals mimi nishayapata.
Naam.
Koyonzo wameweza kupiga Soisambu. Wameweza kupiga Soisambu 54-0. Alafu Kakamega amepiga Khwisero 45. Musingu amepiga Kivaywa 24-7. St Peters wamepepeta Mukumu 15-7. Hiyo ya St Peters ndio inakaa imekuwa ngumu sana.
Naam.
Alafu sasa kesho tutashuhudia semifinals Musingu akicheza na Koyonzo. Kauli yako sasa hapo.
Koyonzo kichwa. Hapa hatuna tubahatisha, manake Koyonzo tunaijua sana. Koyonzo licha ya kuwa anacheza soka, lakini Koyonzo kuwekezaji wao mwingi ni kwa raga.
Raga.
Hapo hakuna kubahatisha. Musingu tutawachia kule soka, lakini ikifika kwenye raga wacha tuachie Koyonzo, manake najua wakiwa chini ya Ukwemba, kumbe ile wakati ndiye alikuwa anatokea Nairobi. Akaniambia tukipiga 1 2 3 tutamuita hapa, na ni pia jamaa wetu tu wa Ingo hapa atapatikana.
Ah, Kwema ni jamaa hapa.
Atapatikana. Na sasa pale Koyonzo atamrarua sana mwana Msingu. Tena si eti kubahatisha, manake amefanya kila kitu kinachostahili kufanya katika ulingo wa raga. Naam.
Okay. Alafu pia kuna mechi nyingine semi final moja nzito sana, Kakamega na St Peters. Kakamega amepiga Khwisero 45, St Peters amepiga Musingu 15-7.
Naam. St Peters pia katika ulingo wa raga hatuwezi waachilia kiurahisi, manake unaangalia huyu mkufunzi aliyekuwa St Peters akaenda pale Butula, jina karibu limetoka, lakini nitakuwa na chakula nitakuwa nakwambia. Saizi ameweka Butula kwenye ramani ya ulingo wa raga, na alipokuwa hapa St Peters alienda hadi Afrika Mashariki. Sasa St Peters pia zile nyayo za raga zipo. Kakamega pia nao walikuwepo katika ulingo wa raga na soka, lakini sasa hapa hivi naweza pia St Peters kichwa, manake kwa sababu miaka zilizopita tumeona St Peters wakifanya vizuri katika ulingo wa raga ukilinganisha na mwana Green Commandos. Naam.
Na bila shaka na mtazamaji, ni hivyo ndo hali ilivyo. Mechi za shule zinaendelea hapa, tutakuwa tukiguzia masuala ya Kakamega County kwa sababu tupo katika ulingo wa raga. Naomba sasa tuingie katika raga ile
Ya Kenya nzima.
ya Kenya nzima inaitwa Kenya Cup. Kwa hivyo kuna mechi kadhaa, kuna mechi takriban tano zitakuwa zinapigwa kesho katika ule mchezo wa raga, na labda tuanze na mechi ya Kabras na KCB. Mwelekezi kama atatuwekea pale picha ya Kabras na KCB, manake hizi ni timu ambazo ukiangalia pale ni kwamba Kabras wanashikilia nafasi ya kwanza katika ligi, katika ile Kenya Cup ama kwenye hiyo ligi ya Kenya Cup, na vijana wa timu ya KCB wanashikilia nafasi. Aha, mwelekezi ametuwekea pale kwenye runinga, ukiangalia utapata kwamba Kabras wanashikilia nafasi ya kwanza ligi position, Kabras wako number 1, alafu KCB wako number 2. Hawa wanakutana kesho pale Kakamega. Kabras wameshinda mechi 10. KCB wameshinda 9. Hakuna mwenye amedraw mechi zao zote, hakuna mwenye amedraw. KCB walipoteza mechi moja tu katika mechi zote. Kabras wana point 50, KCB wana point 45. Alafu bila shaka utapata kwamba mechi ya mwisho ambao waliweza kucheza, Kabras waliweza kupiga vijana timu ya Black Blade 24-17, na KCB wakaweza kuwapepeta Menengai Oilers 21-7. Kauli yako ni ipi kwa hii mechi ya kesho ya raga?
Kabras watakuwa nyumbani. Kabras wakiwa nyumbani Kanga, siwezi kudanganya, manake pale pia mashabiki watajitokeza wengi kwa sababu ya mashabiki kuwa nyumbani, halafu unapoangalia jedwali na pia historia kidogo, unapofanya analysis head on to on, utapata kuwa mwana Kabras ako mbele ya mwana KCB. Licha kuwa lile pengo ni finyu sasa hivi kama point 4, lakini jinsi mwana Kabras anavyojiandaa na jinsi mwana KCB anavyojiandaa ni fahali wawili peke yao ndio wanang'ang'ania katika Kenya Cup, na utakubaliana na mimi kwa sababu ya mashabiki na Kabras wako nyumbani. Unakumbuka kuna wakati paka hadi gavana pia alienda kushuhudia Kabras wakimenyana. Inaashiria kuwa Kabras ina uwezo wa kuvuta mashabiki kutoka mbalimbali. Kwanza na jamaa wangu pale anaitwa James, anatoka hapo nyuma Bulibo Primary, anapenda sana Kabras. Manake huyo najua hata tunavyozungumza hivi ashaabiri gari, ashafika huko, atalalia huko. Kabras wataweza kumpiga mwana KCB. Naam.
Kulingana na form na kadhalika na home advantage.
Naam.
Mechi nyingine ni Kisumu. Kisumu atakuwa anacheza na Strathmore hapo kesho. Mechi hiyo itakuwa inapigwa kesho, na ikumbuke kwamba Kisumu Waliweza kupoteza dhidi ya Kenyatta Harlequins ama kunradhi, Kenya Harlequins. Hebu tuangalie Kisumu anashikilia position 10, Strathmore anashikilia position number 7 katika ligi. Kisumu wameshinda mechi moja tu, Strathmore wameshinda mechi 4, Kisumu wamedraw mechi moja, Strathmore hawajadraw, wamepoteza mechi 7, Strathmore wamepoteza mechi 6.
Sita.
Point Kisumu wako na point 8, Strathmore wako na point 20. Mechi ya mwisho Strathmore pia aliweza kupoteza. Kauli yako kwa hii mechi, unaona Strathmore akimpepeta mwana Kisumu, Kisumu akiwa nyumbani pale Kisumu?
Kisumu bado Strathmore huyo ataweza kumnyanyasa mwana Kisumu kwa sababu vile tu tumeenda na vile tu pia umeweka sana, pia mwelekezi wetu akatupea pale picha kulingana na vile matokeo inaashiria kuwa mwana Strathmore anaweza kufanya vyema sana kuliko mwana Kisumu pale unapoangalia tu. Kisha mwana Strathmore University pia imekuwa pale katika ulingo wa raga, ni miongoni mwa vyuo vikuu ambavyo vinaleta utatanishi ama ushindani mkali katika ulingo wa raga unapomlinganisha na mwana Kisumu.
Okay. Next ni Catholic Monks na Menengai Oilers. Kuna mechi pia watakuwa wanacheza, Monks watakuwa nyumbani. Kesho watapiga pale Catholic University. Ni mechi ambayo pia ina ushindani mkali, lakini angalia Catholic wako nyuma ya Kisumu. Maanake wana point 11. I mean wako katika nafasi ya 11, Kisumu wako katika nafasi ya 10. Tulikuwa tunazungumzia Kisumu. Catholic Monks wanacheza na Menengai. Ukiangalia pale katika ile drone kwamba Catholic Monks wako katika position 11, wanapiga na Menengai ambayo yuko nyuma ya KCB number 3. Catholic wameshinda mechi moja tu tangu waanze kucheza. Menengai ameshinda mechi 8. Kwa ufupi hapa ni kama Menengai ako na ubabe fulani, lakini ni raga hii.
Raga, lakini Kanga siku hizi pia tunasema kuwa hizi michezo pia ni uwekezaji na historia sasa na pia kikosi chako. Menengai Oilers wamekuwepo. Unapotaja raga ya Kenya kando na KCB na Kabras utataja pale Menengai Oilers, akina Impala, unaona? Sasa pale Menengai watafanya vizuri unapolinganisha na kile chuo kikuu kwa sababu labda uwekezaji na kikosi dhabiti cha mwana Menengai Oilers pia amekuwepo katika ule ulingo wa raga tangia zamani hadi sasa. Naam.
Sadakta. Naam, tuangalie mechi nyingine kesho RFU Ground kutakuwa na mechi moja nzito sana. Mwamba wako nyumbani wanacheza na Nakuru. Labda tuweze kuangalia mechi hii. Mwamba wameshinda mechi, wako nafasi ya 6, Nakuru wanashikilia nafasi ya 9 katika ligi. Alafu pia kwa tukiangalia ni kwamba Nakuru wameshinda mechi 3, Mwamba wameshinda 6-5. Yani Mwamba wana uzito fulani. Sijui kauli yako ni ipi kuhusu mechi hii?
Mwamba RFC kichwa unapolinganisha na mwana Nakuru. Uzuri tu wa mwelekezi wetu naye pia ameturahisishia kazi, maanake pia anatupea na udadisi na jedwali na jinsi pia walivyocheza zile mechi za hapo awali. Mwamba RFC pia ni wapo, ni wazuri unapolinganisha na mwana Nakuru. Ndiposa unajua Kanga, wakati mwingine mimi hushinda na mashabiki au wapenzi wa michezo kwa sababu wanatarajia miujiza kufanyika kila wakati. Usipowekeza katika mchezo ama usipofanya mazoezi ama usipotafuta wachezaji wa tajriba ama kiwango cha sawasawa, utapata matokeo duni. Naam.
Okay, mechi nyingine ya mwisho sasa kesho mtazamaji, itakuwa ni kati ya Nondescripts wakicheza na Kenya Harlequins. Hiyo pia ni mechi moja nzito sana, maanake ukiangalia katika lile jedwali Script wanashikilia nafasi ya 5 katika ligi, alafu wanapiga na mtu ambaye anashikilia nafasi ya 4 katika ligi. Ukiangalia Script wameshinda mechi 6, Harlequins wameshinda 7, draw, wamepoteza mingi. Hawa vijana wa timu ya Scripts na ni Harlequins wamepoteza mechi 3, 33 points, 27 points. Mechi ya mwisho wote wamepoteza. Sijui kauli yako ni ipi?
Hapo naweza sema labda hapo kunaweza kuwa na mshike mshike, maanake unapoangalia historia yao yote bila Harlequins na mwana Nondescript wote hawashindani zile alama mingi, ama pia katika unapoelekea katika ushindani utapata hizo timu zote mbili ziko na nguvu sawa, na huenda hata wakatoka sare, ama labda kama mmoja atashinda mwingine hata mshindia na trace nyingi unapolinganisha na zile mechi zingine ambazo tulikuwa tumezitaja awali hapo hivi. Naam.
Katika mechi ya Na Kabras, unaona kwamba mtu anaweza kuwa na point ngapi, tries ngapi?
Kabras. Try hazitapita nyingi sana, lakini chenye mimi niko na uhakika Kabras watabeba siku, kwa sababu ingoo, alafu fan base, pia maandalizi itasumbua.
Umeona watu wamechocha sana kwenye mitandao kwenda kutazama hiyo mechi.
Yeah.
Bila shaka yote 9:10, mtazamaji, tunakwenda kwa haraka kwa sababu ya muda, tayari ni saa 12. Tuangalie masuala ya riadha, alafu tutakuwa tunaangalia mpira wa soka sasa nchini Kenya, soka kina dada na mchezo wanaume, alafu tuchupe majuu, maanake majuu kumetokea mengi ambayo tunataka kuyajadili. Lakini jana tumepata ripoti, na sio ripoti tu, uamuzi wa mahakama, ofisi ya kutoka kwa mahakama kwamba ofisi ya michezo muda wao, their term has expired. Kwa hivyo inabidi waondoke katika ofisi, miaka 8 imeshatamatika, wanafaa wa uchaguzi ufanyike. Ni kipi kinaendelea kivyako Oscar, unaonaje kivi kinaendelea katika ulingo wa raga pale wa mchezo wa riadha kunradhi?
Riadha ya Kenya iko sawa. Mimi tu kitu chenye naweza omba wadau ama wahisani na AIK, lile shirikisho la athletics lile liweze kuangalau kuendeleza kujenga tunaweza sema labda wanapitia msongo wa mawazo pia kidogo.
Athletics Kenya.
Unajua mtu kama tuseme Kiptum alipofariki, unajua yeye ameenda hivyo licha ya kuwa tumempea heshima ya mwisho, lakini tena vitu kama hivi vimekuwa vikifanyika na ni vizuri pia tungerejea katika drawing board pia tuangalie ni kipi kitakacholeta suluhu ya mwafaka. Lakini Kenya sisi kwa ramani ya riadha tupo na hatuwezi legeza, tupo imara. Serikali tu iendeleze kuwekeza kwa sababu riadha inatuuza sana unapolinganisha na michezo zingine.
Kuna hiyo ofisi ambayo inafaa kuchomoka, unahisi kwamba kweli wanafaa kuchomoka, wamekataa hawaondoki ofisini, maoni yako ni yapi?
Kanga, unajua, acha nikwambie kitu kimoja. Hata kama wewe ulikuwa unafanya kazi vizuri katika ofisi, tutumie tu mfano kama hapa hivi, mdozi akwambie kesho usiingie kazini, usikuwe na hari sana kung'ang'ania unataka kuingia, manake pia yeye atajiuliza, ai, kwani huyu jamaa alikuwa anafanya nini pale? Unaona? Sasa ni vizuri tu kama muda umeisha, waondoke, wengine waje wapige pia shughuli, manake hakuna afisi yenye ilisema ati wewe utakuwa hapo permanent ama utazeekea hapo mpaka ufariki ndio watu wengine waje hapo. Lakini kama muda umeisha, waondoke, watu wengine pia wapigiwe kura, waingie pale wafanye mambo kuwa sawa.
Okay. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ndio hivyo. Tunasubiri kuona kama wataondoka ama watasalia kwa ofisi. Kuna timu Kenya ambayo imeondoka jana, wameweza kuaga, waziri niliona akiwaaga wale wanaenda kuwakilisha Kenya katika African Games Accra kule Ghana 2024. Ukiona pale kuna picha ya waziri, lakini nataka nimjuze mtazamaji tu faida za ama wale ambao wanaenda kuwakilisha Kenya katika mashindano haya. Kuna mtu kama Esther Bagari, kuna ile orodha ukiangalia pale kwenye runinga ni Esther Bagari Okanga anaenda 100 meters women, 100 meters women. Kuna huyu dada anaitwa Esther Bagari Okanga, third Kemet Nyayo 2024, alitumia muda wa dakika wa sekunde, I think hizo ni sekunde 11, 100 meters. Kuna Eunice Kadogo pia yuko pale. Hawa ni wawili kina dada ambao wanaenda kuwakilisha pale. Ukiangalia katika 100 meters men kuna Hesbon Ochieng, alafu kuna Steven Onyango Vyambo. 100 meters hurdler women kuna Rukia Nusra Omulisia, alafu kwa wanaume kuna Wiseman Were, hawa ni Waluya kabisa.
Wana wa Ingo.
Were Mukhobe pia yuko pale. Katika riadha zingine ni Millicent Ondoro atakuwa pale pia katika 200 meters women. Ukiangalia 200 meters women kuna 200 meters women Millicent Ndoro atakuwa pale kuwakilisha Kenya. Alafu men kuna wawili, Samuel Chege Waweru alafu na Dan Kivasia Samba yuko pale. 400 Meters women kuna Mary Moraa yule ambaye ni binti tunayemjua yuko pale, alafu na Jacqueline Nanjala pia yuko pale na Nanjala ni Mluya. Hizi ni mbio za masafa mafupi tunazungumzia, alafu kuna pia 400 meters men kuna Kennedy Kimeu Muthoki, alafu na David Sayak Kiprambe ndio wataenda kuwakilisha Kenya. Labda kauli yako kwa haraka haraka tu katika hiki kikosi cha Kenya ambacho kinaenda kuwakilisha Kenya kimefika kule Accra, Ghana, kauli yako.
Kanga, katika ulingo wa riadha Afrika, timu zote zimetuogopa isipokuwa Ethiopia peke yake. Mimi matokeo yenye natarajia ni Kenya tuweze kufanya vyema. Ni kufanya vyema nambari ya kwanza au ya pili. Kama tumefanya vibaya sana nambari ya pili. Manake Kenya sisi huwa tunajiandaa vizuri. Unaona? Unapolinganisha na nchi zingine jinsi zinavyowekeza katika ulingo wa riadha na sisi Kenya, angalau sisi tunapewa mkono wa kwanza kwa sababu tunafanya vyema na tumetoa majina tajika katika ulingo wa riadha. Licha ya kuwa tuweze kuwa makini sana na nchi kama Ethiopia ikiwa pale, manake pia Ethiopia ina utatanishi sana katika pia historia katika ulingo wa riadha. Ethiopia pia wapo.
But hapa nimeona Kenya tumewekwa pool moja na iko hizo African Games, tumeweka kundi moja na Egypt na Ghana wenyewe wenyeji.
Hapo mswaki tu tutapita. Lakini sasa unajua tuwezi pita kabla hujaenda kushiriki. Paka ushiriki ndipoza upite ndio tujue kweli umempiku huyu na alama fulani ama na vigezo fulani. Kenya sisi tunaenda kufanya vizuri na uhakika mtazamaji, Kenya tunaenda kufanya vizuri hasa sana Afrika. Tukitoka nje labda tunaweza sema hapa na pale, lakini hapa Kenya, hapa Afrika tutafanya vyema. Naam.
Okay. Bila shaka tuacha tusubiri na tunaombea timu Kenya kabisa katika yale mashindano kwamba waweze kufanya vizuri na kupeperusha bendera ya Kenya hapa vizuri sana. Tuelekee labda katika mashindano ya KPL. Na kabla kwenda katika KPL kuna mechi za kinadada ambazo pia tunatarajia Women League ya KPL inaitwa FKF WPL, yani FKF Women Premier League.
KWPL.
Kuna mechi zitapigwa nne weekend hii. Kesho Kibera Soccer Ladies watakuwa wanacheza dhidi ya Nakuru Queens. Mechi hiyo unaonaje?
Kibera dhidi ya Nakuru Queens.
Soccer Ladies.
Kibera wale akina dada wako sawa, wanaweza jaribu kumpiku mwana Nakuru kwa sababu unajua watu wote wanaotoka katika tunasema mitaa gani hizo slums yani. Zile wale za mabanda, wale wanajua kujituma zaidi unapolinganisha na hawa vijana wengine wanaokaa katika mijini ama mazingira mazuri.
Za mabanda.
Lakini hapo Kibera wanaweza huenda wakafanya vyema kwa sababu pia hao wanajua soka. Pia angalia pia wako pia na timu ya wanaume ambapo iko katika NSL pia inafanya vizuri. Naam.
Okay, bila shaka Kenya Police Bullets na Ulinzi Starlets mechi hiyo.
Kenya Police hapo sasa kuna mshike mshike, manake Ulinzi Starlets na Police Bullets. Unajua polisi kila wakati anapokuja huwa ana makali yake. Manake polisi, kikosi cha polisi cha wakina wanaume na akina dada kipo sawa. Na polisi anaweza mpiku mwana Ulinzi Starlets. Naam.
Okay. Kuna mechi ya Jumapili ambapo bila shaka huenda nikahudhuria hii ya Bungoma Queens na Zetech Sparks.
Bungoma Queens kunajua kuna mwanadada hapa anaitwa Rastagal. Rastagal
Sagala anachezea Bungoma Queens ama ni shabiki?
ni ako katika safu ya ukufunzi kwa technical yapo. Anafanya mambo yake, manake pia amejituma zaidi unapolinganisha. Unajua launching ilifanyika pale uwanja ndege kitambo kama miaka 2 hivi, tukiongea na Caleb Amwai ambaye ni katibu, akituambia, akituhakikisha hiki kikosi kitaweza kufika katika Kenya Premier League kwa upande wa kina dada.
Nakumbuka.
Lakini shida yao pia wamekuwa wakiandikisha matokeo duni. Sijui pia ni mipangilio. Pia angalia Bungoma Queens na uangalie na Nzoia. Tutakuwa tunafanya pia hiyo ulinganishaji.
Performance.
Naam.
Maanake ni timu ambazo zinatoka Bungoma zote.
Naam.
Okay. Soccer Assassins, Bunyore Girls.
Bunyore Girls wako sawa. Wataweza kucheza vizuri. Licha kuwa pia msimu huu naona huenda pia Vihiga wakageukwa kwa sababu pia napoangalia unajua Vihiga walitoa timu karibu 3. Na ushindano upo mkali mkali, lakini natumai pia kina Vihiga Queens na Bunyore Starlets pia wataweza kuja na wastahimili lile joto na huenda wakafanya vizuri.
Ehe. Twende kwa sababu ya muda haraka tu tuangalie sasa mechi za ligi kuu Kenya kesho, lakini kabla ya hapo kuna every time huwa nakuletea coach of the week, player of the week, team of the week na club of the week. Kwa hivyo fans club of the week, fans club of the week ile ambayo imepigiwa kura ni klabu ya AFC Leopards. Waliweza kuwakung'uta vijana wa timu ya Nzoia pale Nairobi mabao 2-0.
Mabao 2-0.
Kwa hivyo AFC Leopards wamekuwa club of the week, alafu coach wao akakuwa coach of the week, coach wa AFC Leopards ambaye anaitwa Thomas Trucha.
Naam. Yeah.
Thomas Trucha ndiye coach of the week, mtazamaji. Alafu pia kuna that's a club tumemaliza club of the week, player of the week, eh?
Naam.
Player of the week, player of the week ni Austin Odhiambo wa Gor Mahia, aliweza kupigiwa kura kama the player of the week, fan player of the week, kama player mchezaji wa wiki. Alafu team of the week, sasa team of the week, hawa ni wachezaji tofauti tofauti wa vilabu tofauti tofauti ambao wameweza kuwekwa pamoja na kuweza kutengeneza team of the week. Kipa ni Joseph Ochuka, aliweza kupigiwa kura. Alafu katika defense kuna Shafik Batambuze wa Kakamega Homeboys, Dennis Odhiambo wa Police, Owino Sylvester wa Gor Mahia na Rooney Onyango wa Gor Mahia. Hiyo ni defense. Midfield kuna Arthur Gitego, huyu ni kijana ambaye anasumbua sana, mechi mbili zimefuatana amekuwa akipiga mabao. Alafu kuna Kevizi Odhiambo wa AFC Leopards pia. Alafu kuna Austin Odhiambo ule ambaye ni wa Gor Mahia. Hiyo ni midfield. Katika forward kuna mchezaji wa Posta Francis Kahiro, Benson Omala na Eric Kapaito wa Tusker. That is the team of the week. Maoni yako kwa hiyo team? Nani unaona amewekwa mahali hafai?
Kikosi kipo sawa. Kikosi kipo sawa unapoangalia Omala unapomwona hapo mbele. Naweza sema kikosi kipo sawa. Alafu pia unapoangalia Gor Mahia imetoa wachezaji wanne. Maana Chingwe imetoa wachezaji wawili.
Wawili, Kakamega Homeboyz mmoja, Posta mmoja, Muhoroni mmoja.
Mbozi mmoja.
Muhoroni Dennis Odhiambo anapiga pale Muhoroni, naamini yule former Harambee Stars defender yuko pale. Posta ametoa mmoja. Naam, bila shaka
Kikosi kipo sawa.
hiyo ndo team of the week. Team of the week. Clean sheet bila shaka katika Kenya Premier League bado Kevin Omondi anaongoza katika clean sheet, ana clean sheet 16, anafuatwa na Patrick Matasi ambaye ana clean sheet 12, ameweka clean sheet nyingine wiki hii. Alafu John Njau ameweza kuweka clean sheet ya 11, Joseph Ochuka clean sheet 10 na Brian Bwire wa Tusker clean sheet 9. Naam, alafu pia ukiangalia fixture ya ligi kwa sasa ama weekend hii leo, KCB kwa sasa wana mechi yao imekamilika, tutakuwa na kujua mtazamaji kumeendaje dhidi ya Shabana, lakini first half walikuwa washapiga Shabana 2-0.
Yes, hapana.
KCB walikuwa washapiga Shabana 2-0. Kesho kuna mechi kadhaa ambazo zinashuhudiwa. Nairobi City Stars watakuwa wanacheza na Bidco, alafu Bandari wanacheza na Gor Mahia. Tuangalie mechi ya Bandari na Gor Mahia.
Bandari watakuwa nyumbani.
Bandari watakuwa nyumbani pale Mombasa.
Nyumbani na Gor Mahia wataibuka na ushindi, Patrick Kanga. Licha kuwa Bandari watakuwa nyumbani na unajua hivi vilabu vyenye vinatoka vinakuja, vilabu kama FC Leopards, Gor Mahia, Shabana vinatoka na mashabiki wanakuja. Utakubaliana na mimi kuwa hata tu mashabiki wa Gor Mahia peke yao pale Mombasa watakuwa wengi kuliko mashabiki wa Bandari wenyewe ambapo watakuwa nyumbani. Na inafanya pia msisimuko wa Gor Mahia katika table inaashiria kuwa Gor Mahia wamesema ni kama wanaenda na hii kitu na ni mapema na washatangaza. Pia Omala kuwa hapo, unaona yeye ni top scorer, anapiga mabao yake kila wakati. Itahakikisha kuwa Bandari watasalimu amri.
Sofapaka, timu ya Edwin Opanja kijana ya Panyako wanapiga dhidi ya Murang'a Seal. Murang'a Seal weekend hii wamefanya vizuri. Labda kauli yako ni ipi?
MCL Bado iko sawa, manake Kanga hata hapa Ijumaa iliyopita nilikwambia Murang'a Seal ni timu ndogo ilitoka pale NSL, lakini force behind Murang'a Seal it speaks a lot by then.
Walitoka sare na Tusker na KCB 0-0.
Unaona hayo matokeo yanaridhisha Murang'a Seals. Manake ni, lakini matokeo mabovu kwa mwana KCB. Manake KCB amekuwepo, lakini MC na mwana Sofapaka pia bado ni 50-50, lakini mimi napigia upato mwana Murang'a Seal. Licha kuwa ni kikosi ibukavu, lakini kinaweza kufanya vyema ikipewa muda.
Murang'a Seal. Ehe. On Sunday Posta Rangers wanacheza na Kariobangi Sharks Jumapili saa 7 mchana kabla ya Kakamega Homeboyz kualika Ulinzi Stars pale Complex Stadium.
Naam. Sasa Jumapili unamaanisha tumalizie Mumias.
Ehe.
Posta watauza barua zao vizuri. Manake Posta huu msimu wamejaribu. Kisha mwana Bana Baingo lakini siku mingi ametuangusha. Msimu huu kidogo wanatuangusha Abana Baingo. Manake weekend kutoka sare na Talanta pia haileti shangwe kasa sana. Sisi tunatarajia FC ikifanya hivi, Homeboyz ifanye hivi na timu nyingine kama Nzoia pia zifanye hivi. Lakini pia utapata kuwa kuna shida, na nilikwambia shida la Kakamega Homeboyz ni moja, kupatia mkufunzi muda na kumpatia pia mamlaka. Unajua mkufunzi anataka apewe mamlaka, Kanga. Unapopewa mamlaka utafanya kitu chako kuhakikisha kuwa nyumba yako iko sawa. Lakini ndio bado unajipanga, unasikia oh, bado fika simu iko hivi, hapana. Wapewe muda wacheze poa, alafu pia itakuwa mzuri, manake pia Abana Baingo hao hata ukiongea na mwenyekiti wao Totoshi Manyula, unakumbuka tukiwa mahali pengine alituambia yeye ndiye anadai wachezaji, yani ashawalipa kila kitu ashawalipa. Na si eti anajigamba, lakini ni kitu chenye amefanya. Sasa kama umepewa senti, umepewa kila kitu, marupurupu na kila kitu, wewe cheza soka, uandikishe matokeo sawa.
Marupurupu na kila kitu. Nzoia wamepigwa juzi Nairobi, wanarudi nyumbani Sudi dhidi ya FC Talanta.
Nzoia tena cha kustaajabisha ni kuwa tena walipiga kalamu Steve Biko kama mkufunzi. Unajua tatizo likiwepo katika nyumba yako litatue, usiongeze tena tatizo lingine. Nyumba inavuja, usiende tena uchukue moto uchome, au utakuwa umesaidia. Steve Biko alikuwa mkufunzi mzuri. Shida ya Nzoia haina wachezaji wa tajriba ambayo inatakana acheze kiwango
Cha ligi.
cha ligi. Alafu pia nikiwa hapa hivi mimi ulia sana viongozi wanaotoka katika kaunti ya Bungoma. Juzi nimekuwa na Waluke kwa benki kidogo wakifanya moja mbili tatu, nikamuuliza mbona msije katika Bungoma muita hata mkutano mmoja, mko pale na speaker, gavana, angalau muweze kushika hii timu ya Nzoia mkono. Unaona? Na hilo ni tatizo ambalo hatuwezi litatua sasa hivi. Mpaka lazima msukumo ukue nyuma. Na wazungumzia tu pesa, maanake vijana hawezi kaa pale kama hawana pesa.
Ehe.
Naam.
Tusker na FC Leopard Machakos Sunday saa 9 jioni.
Hiyo ni mechi tamu sana, mechi ya kutizama, mechi unapoangalia bwana Lion vituko zake akiwa pale touchline, alafu angalia kikosi cha Tusker. Licha kwa msimu huu hujawakubali, lakini ni kikosi kimekuwepo na kikosi imara. Alafu kuja formation ya FC Leopard Chingwe, FC Leopard wako kwa fomu yao, alafu pia mkufunzi wao pia amekubali. Ni mechi itakuwa nzuri, lakini haitazalisha zaidi mabao ya zaidi ya mabao mawili kwa sababu ni timu kubwa, timu kiwango kiko sawa. Lakini natumai mimi binafsi nilikuwa natarajia FC Leopard wataweza kufanya vizuri kuliko mwana Tusker.
Alafu pia Police FC wanacheza na Muhoroni Police Sacco Stadium KCB saa 10 jioni on Sunday.
Muhoroni ni timu nzuri, lakini sasa unapolinganisha na mwana KCB, mwana Police, Police ako na kiwango cha wachezaji wa tajriba nzuri unapolinganisha na mwana Muhoroni. Mwana Polisi atampiku mwana Muhoroni. Licha kuwa mwana Muhoroni pia anajituma, sio mechi rahisi, lakini asilimia zaidi ya 70 nitampea mwana Polisi.
So dakta, ni mechi ambazo zinakuja wikendi hii. Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, mechi hizo zitakuwa zinakuja na tutakuwa najua, lakini yote 9 10 ni kwamba hadi sasa Gor Mahia wanaongoza katika jedwali la ligi kuu kwa alama 50, wanafuata nafasi ya pili na Tusker ambao wana alama 40 na alama sawa na Bandari ambao wana alama 40, nao Posta Rangers wana alama 39. Vijana wa timu ya Polisi wana alama 38, alama sawa na Nairobi City Stars, alafu FC Leopard wanashikilia nafasi ya 7 na 8 ya 7 na alama 38, alama sawa na Kakamega Homeboyz. Kwa hivyo weekend hii tunatarajia kwamba huenda ikabadili mambo kidogo, kwa sababu iwapo Posta Rangers watashinda na Bandari wapigwe na Gor Mahia, inamaanisha kwamba Posta Rangers watapanda hadi nafasi ya tatu, nao iwapo FC Leopard pia wataweza kushinda mechi yao, dhidi ya wana Tusker. Kwa hivyo ina maana na Bandari washinde Gor Mahia, ina maana kwamba Tusker watateremka nafasi ya tatu. Kwa hivyo wacha tuweze tungoje tuone, je, itakuwaje katika mechi ambazo zinakuja weekend hii. Nzoia bado anadurura mkia alama 16, Shabana alama 18, wamepigwa leo katika mechi nyingine. Alafu Muhoroni Youth wanashikilia nafasi ya 16 kwa alama 21. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hadi kufikia sasa, na naamini ya kwamba weekend ikiisha tutakuwa tunaona mabadiliko mengine katika ligi. Vijana wa timu ya Sofapaka pia na Kariobangi Sharks wako kule nyuma, hatari zaidi ya kuweza kushushwa daraja. Lakini yote 9-10, Oscar, kwa sababu ya muda naomba tumalizie na top scorers katika ligi ya Kenya.
Naam. Naam.
Bila shaka top scorers katika ligi hadi kufikia sasa ni Benson Omala ana mabao 11, anafuatwa na Francis Kahiro Bobandari ambaye ana alama mabao 9, alafu Tito Okello wa Polisi ana alama mabao 8 na Eric Kapaito. Hapa kuna mambo yanabadilika, maliki itaisha hivi, Benson Omala akiongoza katika chati.
Ufungaji wa mabao Kanga, unapoangalia Omala jinsi anavyojiweka katika ulingo wa ushambulizi, utakubaliana mimi huyo kijana ako kiwango chake na huu ndio msimu wake, ataweza kufanya vyema.
Omala.
Omala ataweza kufanya vyema licha kuwa tumezoea kina Eric Kapaito pia ako na mabao 8, lakini ubishani mkali ni kwa Omala. Manake Omala unavyomjua, nilikwambia ile dili ya kwenda ilikuwa Algeria. Kama iwapo ingeingiana, labda akina Eric Kapaito wangekuja pale wakaleta ubishani. Lakini hapa hivi yote 9-10 ni kujua tu kuwa Omala asipate jeruhi. Lakini akipata jeruhi labda, lakini asipopata jeruhi atakuwa anaibuka na golden boot.
Anasumbua sana kama Haaland kule nchini Uingereza. Manake Haaland bado anaongoza katika chati ya ufungaji wa mabao kule nchini Uingereza. Tumalizie sasa, tupande kule majuu. Ni sasa hivi tu ama jioni hii ama leo imetangazwa kwamba Mikel Arteta ameweza kupewa Coach of the Month, tuzo ile ya Coach of the Month katika performance ambayo Arsenal wamekuwa nayo mwezi jana, mwezi Februari ulikuwa ni I think walishinda mechi zote katika mechi zao za Februari.
Yes.
Kauli yako ni ipi katika tuzo hii ya Coach of the Month kwake Mikel Arteta?
Mikel Arteta, Kanga, unajua kikosi, unapopewa kikosi upewe mamlaka, alafu angalau pia wewe mwenyewe uweze kuwa na haki ya kufanya kila kitu. Utakubaliana na mimi kuwa utafanya vyema. Mikel Arteta licha kuwa yeye amekuwa pale legendary na amefanya pale mambo yake, sasa hivi ameunganisha kikosi cha Arsenal vizuri sana. Nidhamu, work rate, kujituma, kujisukuma. Hao vijana wanajisukuma, wanajaribu kadri ya uwezo wao. Mimi Mikel Arteta akipewa hiyo tuzo ya mkufunzi wa mwezi, mimi nakubaliana na yeye, hata apewe mkufunzi bora, mimi sina maneno, kwa sababu Arteta huwa anajaribu kila kucha, anajaribu kuhakikisha kuwa Arsenal iko mahali pazuri jinsi alivyoipata. Naam.
Safi. Kuna pia Player of the Month. Wacha tuangalie Player of the Month. Bila shaka Player of the Month kijana Rasmus Hojlund, japo ako na injury lakini alifanya vizuri sana, alisaidia Manchester by the way.
Alipiga piga mabao kabla aondoke kwenda kwa majeruhi, alipiga piga mabao na natumai pia angekuwepo hii weekend iliyopita, labda angefanya mambo kugeuka kidogo.
Safi. Labda tuangalie pia baada ya Player of the Month kuna kinyang'anyiro ambacho kinaendelea kwa sasa. Bila shaka nataka tuangazie the big three nchini Uingereza, the big three with their team na mechi zao sita ama tano zijazo. Maanake weekend pia tutakuwa tunaingia katika kivangaito kikali sana, labda nikaleta mingi maana ligi inarejelewa ama inachezwa, na I think after hii ligi, after hii weekend ndo wana break for international, watakuwa na break for international, lakini kuna fixture ya kesho na kesho kutwa, Saturday and Sunday.
Na kalkuleta nyingi. Watu watakuwa wanaenda mapumziko kidogo.
Kwa hivyo tuangalie fixture ya Saturday ambapo Manchester United saa 9:30 kesho watakuwa wanacheza na Everton. Kauli yako ni ipi
Everton si timu ndogo Kanga, na kila wakati Manchester wanapocheza au ni Manchester ni timu kubwa, lakini Everton si timu ndogo. Licha kuwa Manchester wako na uwezo wa kupiga mwana Everton, na pia kumbuka pale kasumba iliyokuta mwana Everton ya kumnyang'anya zile alama bado inawasumbua, maanake pia ako katika D zone, zile area ambazo ni hatari sana, lakini Manchester wako na upper hand, wanaweza jikomoa, maanake pia unaangalia weekend iliyopita waliweza kugwaruzwa na sasa pia hii weekend itakuwa vigumu tena kugwaruzwa, na hapo sasa wao watakuwa wanarudi kwenye drawing board na kuhakikisha kuwa mambo iko sawa. Naam.
Kwa hivyo Manchester wanaweza jikwamua.
Naam.
Crystal Palace, maanake Manchester last weekend walipigwa
Naam, walipigwa tena vizuri zaidi, ama niseme vibaya sana kama jamaa mwingine.
vibaya sana na Manchester United. Crystal Palace kesho watakuwa wanacheza dhidi ya Luton Town, mechi zote za 12. Wolverhampton Wanderers wanacheza na Fulham, alafu Bournemouth wapige dhidi ya Sheffield United.
Crystal Palace weekend iliyopita tulitarajia wataleta ubishani, lakini mwana Tottenham Hotspur wakafanya mambo yake. Na hizi timu ndogo ndogo kama akina Luton pia Kanga ni timu ambazo huwa si, timu kubwa zinajipangia na timu kubwa zingine, lakini hizi timu ndogo zinaweza leta ubishani kwa sababu hizo ni timu za kushtukiza. Na ghafla bin vu ashakung'ata na asharudi katika kibanda chake, lakini hapo natarajia sare pia zitakuwepo mingi, na kwa sababu hizo timu zote zinacheza kiwango kimoja cha soka. Naam.
Arsenal wanamaliza Saturday kesho na Brentford. Wengi wanazungumza, wengi wanasema huenda nyuki akasimamisha mwanabunduki, mwanabunduki ataendeleza matokeo ya kupiga watu mabao mengi. Kauli yako ni ipi kesho?
Arsenali kama kawaida natumai watakuwa wanaandikisha matokeo bora kwa sababu unapoangalia iwapo Arsenali watashinda kesho, na natumai watashinda, kisha mwana Man City aangushe mwana Liverpool, hesabu pia zitakuwa zinaanza sasa kupigwa pale. Na natumai Arsenali watashinda kwanza. Arsenali ikishashinda ndio hesabu za Jumapili watu waanze kulala na calculator. Ndio itakuwa tena safi zaidi.
Arsenal wakishinda kesho ndovu wanapanda juu naamini. Manake watakuwa na alama 60 na ngapi? Wacha. Arsenal wakishinda mechi ya kesho ndovu watakuwa wanapanda juu. Sasa wengi wanaomba kwamba mechi hiyo iishe sare, mechi ya Liverpool na vijana wa timu ya Manchester City. Maana ukiangalia on Sunday kuna mechi moja tu ambayo wengi wanaiangazia, wengi wanaitupia jicho, Liverpool na Manchester City saa 12:30. Itakuwa ni mechi moja nzito sana. Itakuwa inapigwa siku hiyo. Aston Villa itakuwa inacheza na Tottenham Hotspur. Hiyo ni pia ni mechi moja nzito.
Aston Villa itakuwa na Tottenham Hotspur ni timu moja za ulingo wao, lakini utakubaliana mimi pia Tottenham waliweza kuandikisha ushindi weekend iliyopita. Na Aston Villa coaches factor Unai Emery na kuna vijana wawili watatu wenye wanajisukuma pale, utakubaliana na mimi pia hiyo mechi ya Tottenham haitakuwa rahisi.
Big Three, tuangalie Big Three tukianza na Arsenal, fixture yao katika mechi tano zijazo. Tuone kwamba je, hapa Arsenal wataokota point ngapi? Angalia, wanacheza kesho na Brentford, watakuwa nyumbani. Baada ya hapo tarehe 31 Machi, baada ya kurejea tu kutoka kwa international break, watakuwa wanacheza dhidi ya Manchester City. Alafu baada ya hapo wapige dhidi ya Luton, alafu Brighton, Aston Villa na Wolves. Arsenal mechi zao tano, sita tuseme.
Hapo kuna timu moja Manchester City, siwezi kudanganya kaka.
Hapo wanatoka na point ngapi?
Manchester City dhidi ya mwana Arsenal. Brentford, Arsenal itashinda. Licha kuwa Brentford itasumbua kidogo, lakini mwananyuki atakubali, atasalimu amri. Mwana Man City, unajua Arsenal lazima ishinde tu Manchester City. To be on safe side. Kwa sababu sasa hizi ligi haijajulikana nani atakayeenda na hii ligi ya EPL.
Nani
Alafu angalia Luton pia bado ni timu ndogo, lakini rwa kusumbua runaweza kung'ata.
inasumbua?
Naye mwana Brighton pia si Brighton tulikuwa tukimjua msimu uliopita, ni Brighton wa msimu huu.
Makali imepungua.
Makali yamepungua. Sasa timu kali sana pale Mbweha ule mwana Wolverhampton, Aston Villa mwana Man City. Kikosi cha timu ya Man City ni rahisi kwa Arsenal iwapo Arsenal watamiliki mpira kuliko mwana Man City.
Arsenal watashinda kiurahisi. Lakini iwapo mwana Man City atamiliki mpira kuliko mwana Arsenal, Arsenal itasalimu amri. Kisha mwana Aston Villa na mwana Wolverhampton, hizo ni timu ambazo haujui zimejipanga vipi. Ndipo nikakwambia hizi timu za kiwango cha chini kila wakati ni lazima ufunge mabao mawili katika kipindi cha kwanza, kisha cha pili uregee na nguvu tena zaidi ya kumaliza mechi. Lakini hapo hivyo naona Arsenal katika mechi sita, timu ngumu Man City, Aston Villa.
Timu ngumu. Ehe. Aston Villa alipiga Arsenal, Arsenal na makali na hasira sana ya kuweza kulipisha kisasi. Wacha tuone. Twende Liverpool. Liverpool wako na mechi zao sita. Mechi sita za Liverpool. Jurgen Klopp amecheza msimu wa mwisho kabla kuondoka Liverpool. Hebu tuangalie, wako na Manchester City Jumapili hii, wako na Brighton baada ya kurejea, alafu Sheffield United wale wanyonge, Manchester United, Crystal Palace na Fulham.
Liverpool game yao nzito sana ni ya hii weekend hapo Jumapili dhidi ya mwana Manchester City. Kisha mwana Manchester United. Liverpool dhidi ya mwana Manchester United Kanga, katika historia watafungana mabao mengi, lakini unapoangalia kikosi cha Liverpool iwapo kitakuwa imara, iwapo majeraha hayatakuwepo, Liverpool wako na uwezo wa kumpiku mwana Manchester United.
Majeraha hayatatokea.
Lakini wapo watakuwa wakizuazua. Manchester pia ni timu ambayo pia makali yake yameficha, lakini kutana na timu kubwa huwa inasumbua kila wakati. Sasa hapo mechi ngumu kwa Liverpool ni mechi ya Manchester United, mechi ya Manchester City, na Crystal Palace itawasumbua, lakini Manchester United na Manchester City hizo ni mechi ambapo mwana Liverpool huenda akapoteza pointi. Lakini hizo zingine anaweza jikomoa na akaweza kuandikisha ushindi.
Manchester City mechi sita za Manchester City. Kuna timu ya Liverpool Sunday, wakimaliza pale wanakutana na Arsenali, alafu wakutane na mlima mwingine Aston Villa, mlima mwingine Crystal Palace, Luton, alafu wamalize na mlima wa Tottenham. Mechi sita za Manchester City.
Kanga, unapoangalia Arsenal, Liverpool kuja upate Man City. Si kwa ubaya, lakini Man City ako na kazi. Unapolingania hizo mechi sita. Manake angalia mechi ya Tottenham dhidi ya mwana Man City. Kali sana. Tottenham kama kuna mechi yenye huwa wanajituma sana ni mechi ya Man City dhidi ya mwana Tottenham. Angalia mechi ya mwana Man City dhidi ya mwana Aston Villa. Kali sana. Kisha uangalie mwana Man City dhidi ya mwana Arsenal, Man City dhidi ya mwana Liverpool. Labda tu Man City anaweza komoa alama za kiurahisi kutokea kwa mwana Luton na Crystal Palace.
Na Crystal.
Tena Crystal Palace ni kikosi cha Waafrika wengi hutumia nguvu nyingi. Sasa hapo simuonei mwana Man City, si kwa ubaya, lakini pale simuonei mwana Man City. Naam, ako na kazi ngumu.
Hivyo hapo Arsenali na Liverpool wana kazi rahisi, lakini Man City kazi ipo.
Unapolinganisha na mwana Man City.
Ligi inaweza enda na nani?
Kazi ipo sana. Sasa bado ni mapema.
Tumalize hizi sita kwanza.
Tumalize hizo sita kwanza, angalau tukirudi tutakuwa tunatoa sasa ubashiri wetu kulingana na mwelekeo wa upepo.
Ehe. Bila shaka mpenzi mtazamaji, mambo ndio kama yalivyo, tunamalizia pale, maanake ni dakika 36 baada ya mwendo saa 12. Nataka nimpishe mwenzangu Zulaika na Huva, leo atakuwa anavalia kiatu cha doshodosho yule Sinzi Ogaro katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kesho ndo Sinzi atakuwa anavalia kile kiatu. Mimi naomba niondoke, angalau niende mapumziko. Tutakutana Jumapili asubuhi kwenye kipindi cha ibada ama cha gospel Nyota ya Sunday, na itakuwa ni baraka sana. Naitwa Patrick Kanga. Oscar, karibu sana. Labda neno la mwisho kwa mtazamaji.
Mimi labda tu kabla sijaondoka Patrick Kanga, ni kuambia tu watazamaji na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuwa soka ipo ama spoti ipo hasa sana. Ni vizuri sana kuanzia spoti yetu pale mashinani, pale ambapo ulipo kuna kikosi ambacho kinafanya pale mazoezi. Kama wewe mwanahabari, kama wewe mpenzi wa spoti, zuru pale angalau ujue kitu chochote ambacho kinachoendelea. Maanake Kanga, jinsi nilivyokuambia, msimu huu siwezi ondoka kabla sijataja wajamaa wangu wa FKF, ambapo weekend iliyopita tulipoachana hapa Ijumaa tulifumukana pale Kakamega High School katika under 13 ya FKF na tuliona vitu, talanta zilikuwepo. Sasa FKF inakuja na kura zipo, na vile kura zipo Kanga, sisi ni kusema tu kuambia mpenzi wa spoti Huyu fulani wa fulani amesimama kura, akikuja kuomba kura auze sera zake apewe kura. Lakini ukiona huyu hawezi tosha mboga anyimwe kura. Sasa na watu wangu wa FKF wakiongozwa na chairman ambaye anaitwa Alan Mhando na bwana secretary bwana Anthony Okumu, mimi nawaambia tu waweze kujipanga, manake wapinzani nao lazima wakue. Na pia iwapo wasikilizaji ama wanaspoti wataona kuwa afisi ya FKF kuanzia pale juu hadi chini haiko sawa, walete wengine. Lakini wakiona iko sawa pia waache wakae nao. Pia vijana wangu wa mtaa siwezi wasahau, manake watasema coach umekuwa pale kwenye television, lakini salamu peke yake. Vijana wangu wa Shabi FC na vijana wa grade ya 5 wa St Magdalene Academy, nataka niwashukuru sana, manake pia tunajiandaa katika mbio muhula huu, kisha muhula ujao ni soka. Kanga, mimi nashukuru. Alafu pia wakati mwingine Maulana akijalia tutafanya hivyo. Shukran.
Shukran, tutakutana wakati ujao Jumatatu, nitakuwa narejea katika meza hii kuweza kukujuza tu jinsi mambo yalivyo na matokeo na matukio ya wikendi. Kuwa na wikendi njema. May the best team win. Bye bye.
Shiti. Shiti. Toka kwa bafu nachelewa. Nini hapa kawe? Shiti. Hao watu wako na kutext hadi usiku wa manane.
Si ndoto. Imagine nimekata mita.
Ati mita?
Nyakua mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Mara hii you win 20,000 times pesa zako. 50 bob inakushindia 1 million shillings every hour na up to 40 million shillings every day. Usiwachwe nyuma. Mamili ni moto moto na Lotto. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno Nyota kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ubambe do na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Hi. There's a gun on.
Shh, bro. It's the quiet car. Can't use your small inside voice in here, son.
There's a gun.
Talk to me.
I am ready. You're getting the new and improved me. Because if you put peace out in the world, you get peace back.
I think you might be forgetting what you do for a living. Take the gun.
Every job I do, somebody dies. I'm not that guy anymore.
Some conflicts require a gun.
Hey, this is nice. Okay, what am I snatching and or grabbing?
A briefcase. You said you wanted simple for your first job back. Doesn't get simpler.
You stab me?
I will ruin your life the way you ruined mine.
Dude, I don't even know you!
There's nothing simple about this job.
Something else going on here.
Yeah, I'm not the only one on this train looking for this case.
Lemon, where's the briefcase?
Oh, it's that shit. It was just there.
We are right on schedule.
Everything that's ever happened to you
This is gonna sting, bitch!
has led you here. Fate.
That's a shit deal.
お飲み物はいかがですか？
Oh, no, thank you.
You know what? Do you have anything sparkling? That's the one. Thank you. Domo arigato. Sure you want to talk this out?
Not particularly, no.
Okay.
Exclusively in movie theaters.
Why do you even like me?
Well, you look as beautiful as ever. She doesn't even know you.
He said that he likes you and he wants to marry you.
And you want to marry me because I am beautiful? What do you want from my mom and I?
I know you have come to fight me for poke-nosing into your marriage affair.
Do not call this number again.
Yes.
My husband hired a maid, but I'm scared. Scared of losing him.
Your husband is a good man.
Well, that doesn't matter. It's so good to see you again.
What is he doing here?
Do you two know yourselves before?
This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised.
Mapenzi ni mkataba, hisia mbili zikiridhiana, mapenzi kuvumiliana, katika shida na raha. Mmoja akipandisha mwingine hana budi kushuka. Vijana wengi hawana staha, mapenzi huyakoroga. Wazee machozi yanawatoka, ngumu kuwatibia. Yahitaji hekima na busara, pande mbili kustamiliana. Mlangoni nasimama na kuona unakwenda, moyoni chazidi kiza, machozi kunitiririka. Oh, mpenzi unanitoroka, nani acha ninalia, mwenzio waniondoka, nani acha ninalia. Oh, nini nilichokudhi ewe wangu maridhio, nilidhani nimeodhi, kumbe penzi lanihama. Kupenda na raha, kuachana karaha, najuta kupenda na raha, kuachana karaha, nateseka. Oh.
Wala miezi haijapita tangu nilipokuoa. Wo, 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 wo. Nakumbuka sasa maisha ya ndoa yanavyosumbua. Kama ningejua nisingekuoa, kama ningejua nisingekuoa na Mie naondoka, maana nimechoka ziaka, machozi yatanitoka, tena utanikumbuka. Kupenda na raha, kuachana karaha. Oh, kupenda na raha, kuachana karaha. Najuta. Bairo. Ae.
Mumerudi kwangu tafadhali, penzi samahani, oh. Bila wewe sina hali, penzi ni sitiri, oh, oh. Baby rudi, yatakwisha, tuyamalize nyumbani, mwenzio nikondesha, ewe wangu wa moyoni, oh, oh. Mlangoni waniacha, kukondea nami nazidi, machozi yanimwagika, badili wako uamuzi.
Ni kweli mambo mazuri hayataki haraka, nitabaki kwa kukula keki badala ya kupata hafu keki.